Ni utawala pekee ambao wataweza kuongoza ulimwengu ukiwa salama na ukiwa na amani. Kwa mfano, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na maudhi ambayo yalikuwa yanawakuta Makuraish, ambao yalikuwa yanapelekea watu kukosa amani katika mali zao, katika makazi yao, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akawakomboa kutokana na kutoka katika hali ya udhalili na kuenda katika hali ya kuwa ni watu wenye nguvu. Katika mji wa Maka, Makuraish ambao walikuwa wanawafukia mabinti wa kike ilhali ya kuwa wakiwa ko hai, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakomboa. Kwa sababu gani? Mtume yeye alikuwa ni sehemu ya viongozi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wao ndio wanaongoza kuongoza ulimwengu katika hali ya usalama na katika hali ya amani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akanusuru mabinti wale. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqi nahnu narzuqukum wa iyyahum, msiwaue nyie mabinti zenu eti kwa sababu ya kuogopa ufakiri. Hapana, sisi tunagawa riziki kwenu nyie na vile vile tunagawa riziki kwa wao. Haina sababu ya kuwaua mabinti wa kike. Kwa maana watoto wa kike walipata nusura kwa sababu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakapewa mamlaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa shetani ikiwa kama nafasi atapewa katika dunia, dunia itakwisha. Na hivi leo tunaona namna gani ambavyo walimwengu wanavyoana kwa sababu ambazo hazina msingi isipokuwa ni kugombea mali, kugombea madaraka na mengineyo. Tunaona hivi sasa baadhi ya mataifa yenye nguvu yanavamia mataifa dhaifu kwa sababu ya kupora mali zao, mafuta, madini na mengineyo, kwa sababu shetani anatawala sehemu kubwa sana ya mali, na ndio kipenzi chake kupenda mali. Wa innahu lihubbil khairi la shadidi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika yeye kupenda mali ni mpenzi sana, mpenzi mkubwa sana wa mali, hana habari nyingine. Leo hii shetani akiambiwa atoe mali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutoa. Kwa sababu gani? Tayari ana nafsini mwake anashawishika kwamba atafilisika, atakuwa rofa muda wote endapo atatoa mali yake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wallahu ya'idukum maghfira. Shetani wanashawishi sana kumshawishi mwanadamu kwamba atakuwa fakiri kama atatoa mali zake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah anasema wallahu ya'idukum maghfira, Mwenyezi Mungu anaahidi msamaha kwa yule ambaye atakayetoa mali yake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah Islam, nafikiri haya machache ambayo tumeelezea katika uchambuzi wa hotuba yetu, nafikiri kila mmoja akakielewa maneno machache lakini ambayo ni kufahamisha maana. Khairul kalami ma qala wa dalla, ubora maneno ni yale ambayo kwa machache lakini yakafahamisha maana, kwa maana msikilizaji akawa ameelewa kile ambacho kilichozungumzwa ama kuelezewa, ni bora zaidi kuliko maneno ambayo ni mengi lakini hayafahamishi maana kwa msikilizaji. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.